Now from State House in Nairobi, let's get to see what is happening here in the coastal region of Mombasa. And the Kenya County Government Workers Union leaders today had a meeting to discuss on how to resolve the salary dispute between the county government and staff in Mombasa County. This comes at a time when the county government of Mombasa is facing threats of boycott from a section of its workers, precisely the health workers. Jerry Massey reports.
Led by the Kenya County Government Workers Union Chair Mr. Abdrahim Omar, the union has said that the sitting agenda was based on the Mombasa County civil workers, although by yesterday the workers had received their January salaries and two deductions.
Leo tuko hapa kwa ajili ya shida ambazo kwamba zinamkumba mfanyikazi wa Mombasa County, lakini ikifika jana ilikuwa kaunti ya Mombasa iliweza kulipa mshahara wa mwezi wa kwanza na deduction mbili. Kitu tunachosubiri ni mshahara wa mwezi wa pili, na wametuhakikishia kuwa mshahara mwezi wa pili muda wowote wanaweza kuulipa.
Peter Munguti, who is the union's treasurer, has explained that they already had a meeting with the management who assured them of the salary arrears payment, and he has also urged the county government to ensure that they honor the agreement they have made.
Kwa niaba ya wafanyikazi tunaongea kuhusu mishahara ambayo imebakia ya mwezi wa pili na deduction mbili ambazo zimebakia. Tuliongea na management na wakatuhakikishia kwamba wataweza kulipa zile deduction mbili ambazo zimebakia. Twaomba tu vile maagano yetu tulivyofanya waweze kukubaliana na sisi. Kama hawatakubaliana, sisi tutaweza kuwasiliana na ofisi yetu kuu kule Nairobi ili mishahara ya wafanyikazi iweze kulipwa.
The union secretary Haji Mwinyi Kibwana has said that the workers who had not received their salaries will get their salary arrears soon. He also urged the county government not to belittle the union, and their main role is to fight for the rights of the workers.
Kufikia jana, kama ilivyokuwa imefahamishwa, ilikuwa other banks wameweza kupata mshahara wao mmoja na deduction moja, lakini KCB Bank members walikuwa wametulalamikia sana kusema mishahara yao imeshikwa. Hilo ndo limetupeleka sisi kukutana kwa kikao cha dharura na tukapitisha kwamba vipi tutaweza kuhakikisha kwamba wale wenzetu wa KCB wamepata mishahara yao. Tumewasiliana na management, management tumetuambia kwamba kulikuwa kuna technical error ambao kwamba hiyo wanaendelea kufuata, na Equity washatoa uhakikisho kwamba kufikia leo jioni itakuwa zile deduction zimefika katika sehemu husika na watu watakuwa ni wenye kuachiliwa mishahara yao, watu wa KCB kupata mshahara wao wa Januari, na deduction mbili zitakuwa zimeenda. Hiyo mshahara wa Februari leo ni tarehe 9 kama sijakosea, mwezi wa tatu. Wametuambia kwamba wanaenda mbio kuhakikisha kwamba mshahara wa mwezi wa pili umelipwa na deduction mbili. Sisi tunafanya kazi kwa njia inayofaa na management ya County Government of Mombasa, na tunataka kuhakikishia kwamba wasichukulie for granted uongozi wetu vile ambao tuko nao. Sisi tunachotaka sisi cha muhimu msingi kwamba haki za kimsingi za mfanyikazi ziweze kutekelezwa na kuhakikisha kwamba mfanyikazi amepata mshahara wake kwa wasaa, masaa ya kazi, wakati wa kazi, siku ya mwisho wa mwezi. Tumebeba fire brigade, sisi tumebeba environment ambao ni masuala ya usafi, sisi tumebeba walimu. Kwa hivyo nafikiri sisi mgomo wetu tukisema tunaofanya itakuwa ni mbaya zaidi. Ndio maana tunajaribu kwa chini dialogue mara nyingi na management kuhakikisha kwamba watekeleze yale matakwa yetu.
Njeri Masi, Boss TV, Mombasa.